Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunatambua umuhimu wa mchezo huo kwa sababu ni mchezo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kwenda kupambana kwa ajili ya nembo ya Yanga na kupata matokeo katika mchezo huo.
Maswali?
Dickson, tumeona mwalimu hapo amezungumza kwamba anafikiri pengine Mazembe watakuja na aina ile ile ya mchezo waliocheza kule Kongo, kwa maana ya kwamba mipira mirefu na mipira ya cross. Kwa kuangalia aina ya wachezaji mliopo katika safu ya ulinzi, mnajipangaje mnapokutana na timu ya aina hiyo au na mchezo wa aina hiyo?
Sisi kama wachezaji kwanza tunakuwa tayari kwa ajili ya aina yoyote timu pinzani ambao wanakuja nayo, lakini ukiachana na hilo tunakuwa tayari tushafanyia kazi kile ambacho mwalimu ameweza kukiona kwa wapinzani wetu ambacho wanaweza kukitumia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejipanga vizuri. Kikubwa ni kusubiri mchezo husika na tunaamini tutafanya vizuri kuweza kupata matokeo.
Nataka sura mpya. I need the new face, new face. Mike, Mike, Mike. Weka karibu mic hiyo. Bado mic, mic.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo,
Iweke karibu mic ndugu yangu.
Dick, baada ya kurejea kutoka Kongo, mmeshinda michezo yote ya ligi ambayo mmecheza hapa nyumbani. Imeongezea nini pengine kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo husika, ukizingatia kabla ya mchezo ule ambao mlicheza DRC matokeo yalikuwa sio mazuri kwa kiasi hicho?
Kikubwa imetuongezea confidence kwa sababu tulitoka kwenye wakati mbaya na tumerudi katika ligi na tumefanya vizuri katika michezo baadhi. Kwa ina maana confidence ya timu imeweza kurudi, lakini ukiachana na hilo ni maelewano ya wachezaji baina yetu sisi pamoja na mwalimu, kile ambacho anahitaji sisi kwenda kukifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri katika timu hasa pale tunapopata confidence. Kwa hiyo tunachoamini katika mchezo wa kesho tutapambana kwa 100% kupata matokeo.
Swali lingine?
Kwa majina naitwa Cosma Constantino kutoka Bwigane TV. Dickson Job, kwa upande wa ulinzi kwa maana ya mabeki, tukiangalia michezo yote mmeruhusu magoli, mchezo ya kombe la klabu bingwa mashindano, kila mchezo mmeruhusu goli. Mnajipanga vipi kwenye safu ya ulinzi kuelekea mchezo wa kesho, kwenda kuhakikisha mnafanya vyema zaidi na kuclear makosa ambayo mmekwisha kuyafanya?
Tumejipanga vizuri kwa sababu baada ya mechi zote hizo ambazo tumeweza kuruhusu magoli, ukiangalia katika michezo yetu ya mwisho yote tuliocheza hatujaweza kuruhusu goli lolote. Ina maana sasa ni maelewano mazuri kati yetu sisi wachezaji na ni kitu bora hasa katika timu, kwa sababu sisi kama defense, ina maana tukifanya vizuri tukaweza ku defense vizuri, ina maana tunapata advantage kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama defense tumejiandaa na tunaamini tutafanya kazi kwa asilimia zote, na kila mchezaji atakayepata nafasi katika defense basi tunaamini atafanya majukumu yake vizuri na hatimaye tutapata matokeo.
Asante, Dickson Job. Official training for Young Africans, it will be 5 p.m. at Avic Town. First 15 minutes will be open to the media. Thanks, coach. Thanks, Dickson.
Hapo hapo.
Game tomorrow against a very strong team. It's not easy to play against them. They will probably play the same style of play like they played in Mazembe, with this kind of long balls to win the second balls, to cross a lot into our box, and we will face a very hard game, but we are well prepared and we are very happy now that we can bounce back, because we have great individual players and we started now to be a team, and this makes me very proud as a coach. Thank you.
Questions? Yes? Mike?
Thank you. My name is Nazareth Upete, representing TBC, and I'm so happy to see you after a couple of days. And I do remember your first press in Tanzania. You said that every game you all play, you are entertaining and aiming that there is no time to breathe for the opponent. Is that your starting point towards tomorrow game? And the second one, in the first game in Lubumbashi, in the second half, your team managed to have 3 on target for the second half, and the opponents were so well in the first half. What is your starting focus on the game? Thank you.
Thank you very much for your question. Yes, my style of play, like now many people know it, that is a high intensity style of play that we don't want to let the opponent time and space, not time to breathe, like you said, because if the opponent has the time and space, they can play the pass how they want, and this is what we want to avoid. We don't want them to have the time, because it will be a very difficult for us, so we want to make it easy. But to have this kind of high intensity style of play, it requires a very mentally and tactically readiness. It requires also to be very, very fit. And this is where we are slowly coming. We are not on the level where I would like to see us, but of course, if you are only 4 weeks here, it's not that easy. But we are on the right track. And it's also great to see that the players adapt, the players, they believe in this kind of style of play. They are training well. We played also now the last 4 games in the league well. So all in all, yes, we are on the right track, but tomorrow is again a new game with different situations, with different moments where we will probably face, because Champions League is a different level, and it's a great test to us to see where we are, without, of course, losing the main focus, and this is we have to win the game.
Another question? Yes?
Okay, morning, coach. My name is Omar Mkoroine from Klaus. My question is, in your last three matches of Champions League, you scored only one goal and are going to play against Mazembe tomorrow. 3 point is to score. To what extent are you ready to handle that pressure for demand?
It's very interesting that you point out this kind of, let's say, negative things, but it's the fact. But the fact is also that we scored in the last 4 games now in our league 16 goals. It's also a fact, and it's also a positive thing. So I rather stay with the positive things, because this is happening, and tomorrow is again a new game. The past doesn't matter now, even if you score only 1 goal or 16, is the past, right? So tomorrow is again a new day, a new game with different moments during the game, of course. So we have to be well prepared because we are facing a very tough opponent. But our main goal is we need to score to win the game. If we win 1-0, Alhamdulillah. If we win 4-3, Alhamdulillah. If we lose, Alhamdulillah. Allah knows the best, what is the best for us. But for us, we can only do what we can control on the field, and this is to have the right attitude, to have the right commitment, to To put a lot of effort, to believe in ourselves. Everything else, what we cannot control, we don't spend energy on it. It's in Allah's hands, but we will try our best because we have to and we want to win the game and make our fans, of course, happy.
Yes.
Coach, you're going to the match that both teams need a point so as to have a good chance to qualify for the quarterfinal. Well, how do you handle the pressure to ensure that the players remain in what you give to them?
I think that confidence is the key, but confidence, it comes from the preparation. So if you go through the days, through the practice, through the weeks, every day on your best, the confidence grows and the pressure goes down because you know what you are capable of and you know what you can do. And this is the goal. We give every day our best. We have to love the pain to grow, to go through the suffering moments at the training, because if you suffer, if you go through the pain, it means that you will improve. It means that your confidence grows, and it means that the pressure will become just a beautiful habit because you like it. We are here because we want this kind of pressure. You want to play Champions League. If you cannot handle the pressure, it's the wrong job. It's the wrong club. It's the wrong competition. And we have